Kwanza mimi sina undugu na watu maskini. Huyo hawezi kusema ndugu yangu, umenikosea, futa kauli.
Maskini.
Ni maskini, ana hela gani?
Eh?
Chief Godlove na ana hela itoe wapi? Mimi unajua lini?
Amekopesha sana.
Saa ngapi?
Video tunazo.
Yaani mimi nikikupa hela wewe baadaye nikwambia nipe ndio utakuwa umeniokotesha. Hebu chukua hizi, nipe hela hizi. Ah, ndugu yangu umepoa, Mungu akupe maisha marefu, nitoe ndugu yangu. Kwa mimi nitasema ni tajiri.
Ha?
Ni pesa zangu.
Ah, anafanya hivyo
Kwamba
Yaani mimi sinatoka kwa matajiri.
Eh.
Labda nikitoka kwanza Sunflowers Oil, nimeokota makoto yangu naambia shika, anashika, napokea baadaye anaonyesha ametoa. Hela itoe wapi ndugu? Hela sio matako. Mwana FA alisema. Au hamjasikia ile wimbo? Pesa sio matako baba.
kama ya mtu.
Kaka katumka tumka akakimbia hapa.
Na shida za chini chini sasa, unajua waambia wanasema kwamba inaonekana kulikuwa na masuala ya kimapenzi yanahusishwa
Sasa si nilishasemaga hilo. Kwani sijaambia nini? Si niliwaambia? Adakaya msanii wake ni mahusiano na binti kamfumania, kaamua kupiga chini.
Kwamba alikuwa na mahusiano na yule binti.
Binti yule alikuwa mpenzi wake kitambo. Kwa hiyo alivyoenda Nairobi binti kamfumania, kapiga chini. Kwa kazi hamna. Alafu yule nyinyi jamani, nyinyi wenye hela mna. Mwenye hela apigi kelele. Mimi kila siku nafuturu kwa matajiri. Mbona wanapiga kelele?
Hivi leo kwanza
Nakuuliza, matajiri wanapiga kelele? Hawapigi kelele, mwenye hela hapigi kelele. Yule hana hela, anajitafuta kama mimi.
Ha?
Ana laini yake moja, nikiipata kafa maskini. Naijua laini yake.
Na
Nikiipata hiyo kafa maskini. Maana yake nitaenda kumrubuni, kumuongelea vibaya mpaka asiwe na mahusiano mazuri na tajiri.
Na kuhusu zile gari zake vipi, za kwake kweli?
Mwambie atuonyeshe kadi. Sababu gari ni kadi. Mimi gari ukionyesha Benz unaona jina langu. Mazda umeona ya mke wangu.
Mpaka nyumba, mpaka nyumba.
Verify ya mtoto wangu. Atuonyeshe. Anaenda kwenye nyumba za watu anapiga picha anavimba, anapiga picha atuonyeshe kadi. Hana hela yule kwa sababu anavaa suti za 3500, anashonesha mburati. Au zile ndio zinatisha. Au machuma chuma anaovaa mnafikiri dhahabu. Mimi nawaambieni, mimi hapa nawaambia, mimi mtu mwenye hela namjua. Mimi nikiangalia najua hela ipo. Nikiangalia najua hela una. Hivi mtu akae na hela mimi nisiona hela wiki mbili. Yaani najua nini nataka wiki mbili. Yule hana hela alikuwa anaitafuta, kapambana pambana, kaenda kaenda kaenda, sasa kakimbia madeni. Arudi hapa.
Unajua kuzungumzia, umezungumzia mambo ya line na nini. Nimetoka kuzungumza na bwana Kipotoshi, ameniambia moja kati ya watu ambao wanamletea unafiki kwenye line yake ya bwana Vunja Bei.
Tena naomba leo niongee moja kati ya watu ambao wamenikera Vunja Bei. Vunja Bei bado hajaelimika. Amefiwa, watu ambao wamewasaidia hawajaenda kumpa pole, wako busy kutafuta pesa. Leo namuona Kipotoshi yupo kwenye timu ya Vunja Bei, tena anatambulishwa na jezi amevaa, anafanya mazoezi. Iko haja ya mimi kumpunguza Vunja Bei sasa, kwa sababu mtu ambaye haeleweki, hajitambui, ni wa kumpunguza.
Ampunguza tajiri.
Kwa nini simpunguze? Sasa kama ueleweki, wewe umepata matatizo, ndugu, unaona amekuja kwenye matatizo, ni sisi hapa. Unaona kabisa vijana hawa hawajakushika kwenye matatizo. Wewe nitajie comedian yeyote aliyompa pole Vunja Bei, hata simu kupiga hajapiga, hajapiga, hajajua.
Kipotoshi anasema tajiri alikuwa anajua.
Yaani wewe nani asijua uwekezaji aliofanya Vunja Bei kwa Kipotoshi? Semeni kweli wako. Leo wewe unaweza kuchukua kazi ya shilingi milioni 1 inakupeleka Dodoma, unaacha kwenda kuiacha ile milioni 1 kwenda kumzika ndugu mzazi wa tajiri yako. Whozu ule pale, Whozu ule pale. Whozu alikuwa na show, amelipwa milioni 6. Amerudisha pesa, amecancel show, kaenda Iringa kuzika. Ye Kipotoshi show zake ni milioni 500,000, milioni 500,000. Anaenda kuchukua milioni kuacha kwenda kumsiri Vunja Bei. Na Vunja Bei nimeona kamvisha jezi. Iko haja ya kukaa Vunja Bei tumsaidie, tumpunguze, tumtenge.
Utaweza?
Unamtenga Vunja Bei.
Kwa nini simtenge?
Sio kwamba unamtoa Kipotoshi kwa Vunja Bei.
Mimi siwezi, nataka tajiri mwenyewe ajue, ajitambue. Yaani kuna vitu tajiri anatakiwa ajitambue. Unawakumbatia watu sawa, kuna returns. Yaani unamkumbatia mtu kuna returns. Moja ya kipimo kikubwa mtu ukipata changamoto kukimbiliwa na watu. Faraja unaoipata. Tuache masiara, tuache utani. Ukipata changamoto ukikimbiliwa na watu ni mtaji. Mimi leo nikianguka na baadhi ya matajiri watanikimbilia. Baadhi ya watu niliowasaidia watanikimbilia. Kuna muda uhitaji pesa, unahitaji faraja ya watu kuwaona. Bwana pole ndugu yangu, tuko pamoja, unamuona mnacheka, ile inakupa faraja. Kuna muda uhitaji pesa, kuna muda unahitaji faraja. Ndio maana mtu anakuambia pesa si kila kitu. Ndio maana Mwanafia akasema pesa sio matako. Kwa hiyo Vunja Bei anapaswa kujua hicho anachokifanya, anarudisha. Kuna watu waligombana nao Vunja Bei, lakini walienda Iringa kumzika babake. Muulizeni Vunja Bei, kuna watu aligombana nao, alikuwa ongee nao miaka, lakini kwenye msiba babake aliwaona, amekaa juu kwenye membara anazungumza pale, anawaona watu ambao aligombana nao. Mmoja hapo Sutibega. Sutibega aligombana na Vunja Bei kisa wanawake, lakini Sutibega akaenda kumzika babake Vunja Bei. Uongo kweli? Walikuwa waongee na wameanza kuongea.
Ndio.
Maanake ameona huyu ni ndugu ananifaa. Leo Kipotoshi na timu nzima ya watu baki, Vunja Bei alikuwa anafanya, anaweka sponsorship kwenye kazi zao. Kipindi hiko wametengwa na Cheka Tu, wanaweza kujikongoja. Vunja Bei anawabebea, analipia kumbi, analipia vyakula, analipia kila kitu, kodi za nyumba analipia Vunja Bei. Baada ya kuwalipia, leo Vunja Bei amepata matatizo kapata matatizo, asanteni.
Pole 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 pole.
Kipotoshi analoga, kapata matatizo. Watu waliomkimbilia ni watu ambao hawajawahi kuwasaidia. Sawa, akaweka msiba hapa, Kipotoshi anaonekana yuko kwenye treni anakwenda kusherehekea Valentine. Siku ambayo kaweka msiba hapa kwenda kupewa pole, Kipotoshi anaonekana yupo kwenye SGR anakwenda Dodoma kusherehekea Valentine, kalipwa 250,000 na Shilole.
Alipo 200,000.
200,000. Angekuja pale angelipwa shilingi ngapi? Ndio hela analipwa nani Kipotoshi? Ana hela gani ya kulipa? Mtu anakaa pembezoni kabisa mule mwa mto. Wewe una gari limeondoka.
Alafu gari lake lijaa maji.
Anakaa pembezoni mwa mto.
Ni ajali lakini.
Star uwezo, hakuna cha ajali, vitu vingine kujiendekeza. Kila kitu kinakuja na utayari. Yaani huwezi kuona hapo unaambiwa mkondo wa maji unakwenda kukaa. Kila kitu kinakuja na utayari.
Pale barabarani.
Tusisingizie ajali. Hapana, unaendaje kukaa maji yanatuama? Unaendaje kukaa mtaa ambao maji yanatuama? Yaani unakwenda kukaa mtaa maji yanatuama. Vunja Bei mimi hapa Vunja Bei amenikwaza. Nisikufiche. Amenikwaza, nilikuwa na mheshimu, nilikuwa na mvalue. Amenikwaza. Lazima uweke some respect, lazima uwa discipline wale ili wanyoke.
Sawa, Mwijaku.
Lazima wa discipline wale wanyoke. Yule mtoto atakuja kufiwa sasa na mtu wake wa karibu. Yule Kipotoshi ataenda kugonga chia sehemu.
Sawa.
Wewe kwenye msiba wake utaenda?
Wapi?
Akifiwa pengine ndugu yake.
Wakipotoshi.
Ah, nani wa Vunja Bei?
Kipotoshi.
Msiba, mimi kwenye msiba anakwenda. Sasa unamwombea afiwe?
Okay, Mwijaku kumekuwa na
Mwijaku hapa. Mtangazaji mwenzetu ameumizwa au kuchukizwa na wewe kuwa unatolea mfano wa watu wa Mburahati kama kuwashusha kwamba unakaa Mburahati unakuja kufuturu.
Mtangazaji gani?
Anaitwa Haja, yuko pale Bongo FM.
Haja
Nikasema ni inabidi nikuulize hili kwamba wewe unawashusha watu wanaokaa Mburahati mara kibao unawataja au unakaaje Mburahati,
Alisemaje? Watangazaji wengine hata siwajui. Anajua story yangu, anajua historia yangu mimi na Mburahati, hajaijua. Ndio maana nimepitia peji yangu nimesema Ramadhani ya 11 nitakwenda kufuturu Mburahati na nitazungumza kilichonikuta Mburahati. Alafu watu wa Mburahati nitawauliza, mngekuwa nyinyi mngevaa viatu vangu? Hii niulize historia ya Mburahati.
ilikufanyaje kwa kidogo tu
Siwezi kusema leo Ramadhani ya 11 nitakwenda kufuturu, nitazungumzia.
Okay, Mwijaku, kuna hili pia lina trend sasa hivi wa dada ma celebrity kununua G-Wagon. Wewe kama DC sijakusikia kabisa kutia neno.
amnunulie mkewe
Katika G-Wagon zilizonunuliwa ya halali ni moja, nyingine zote za wizi.
ipi ya
Ya nani ya halali?
Ya halali ya Hamisa Mobetto imenunuliwa showroom na Bwana Azizi Ki, document zote. Wengine waambia tuonyesheni document.
kwa hiyo Billnass na
Kamuulize tuonyeshe document uliponunulia wapi? Sababu siwezi kuleta hapa nje nikwambie gari inauzwa.
kwa ile imenunuliwa juu juu,
Watu wanasema shemeji yetu atafilisika, unajua.
ile si ametoa maganda kabisa.
South Africa pale unajua zinavyopigwa zinavyowekwa malailoni. Tumpe miezi 6 tuone itakuwepo.
Okay, pia jana ulimsikiliza Goti kwanza wa mpira Manara.
Nilimsikiliza. Anataka kurudi Simba, mna lolote. Anataka kurudi Simba. Na nimeona anataka kurudi Simba.
Manara kurudi Simba
Hizo zote ni njia za kurudi Simba. Yanga wamemkataa.
kwa mtampokea
Simba. Sasa Simba anaweza kupiga ukaambiwa hata kitengo cha maji cha kwa wachezaji, kuwasimamia wachezaji, wapi kitengo chochote. Lakini najua njia anayopitia anataka kurudi Simba na inshallah nitamuombea mimi. Yanga hujui kisa nini? Mtu anawafitinisha watu utabaki nao nini?
Kwa Manara na fiti.
Yanga hawataki watu wanaofitinisha watu.
Kwa
Wewe usimuone sasa hivi vijana wa Yanga wamekaa na kina Privadinho, kina Ally Kamwe wanakaa na amani, wana umoja. Wamekaa wanafurahi, hawana kunjiani.
Kumbe mfitinishaji.
Ah, vibaya mno.
Lakini amesema GSM tajiri anamkubali sana.
Lini? Sawa, na mimi leo nikisema niseme mimi hapa nisimame niseme hapa TV yako TV gani? Inaitwaje?
Hot Drop.
Hot?
Hot Drop.
Hot Drop inanikubali sana. Si nimeongea tu hapa. Lakini je, bosi wako ananikubali? Maana naweza nikaongea hapo Hot Drop ananikubali sana. Mimi ananipenda, lakini ukweli moyo unasema.
Lakini Mwijaku huyu mtu amekuwa akikutana pia na GSM mara kadhaa.
Kwani kukutana na mtu tatizo? Jana watu kibao wamepiga nao picha wale wale.
Sasa yule alikuwa anaenda hadi nyumbani.
Sawa, aende nyumbani tumuone. Sasa unaenda nyumbani, nenda nyumbani tukuone. Si unapiga jibu mstari. Nenda nyumbani sasa mtu mmoja kuna mjua, naingia kwenye gorofa lake. Njoo kwenye gorofa yangu kwenye ua pale upige picha. Tuone kweli unaingiaga. Si simple and clear.
Lakini uko radhi kurudi.
Tunamkaribisha Simba arudi Simba na tutamtafuta kitengo.
Okay.
Kwa sababu mpira wa miguu unamhitaji bado.
Vitengo ni vingi.
Haji Sunday Manara, mpira wa miguu unamhitaji. Mpira wa miguu unamhitaji na Simba inamhitaji. Aje huko tuumie pamoja.
Kwa sababu tarehe 1 tujue tutaumia au tutacheka. Kama tutacheka tutacheka pamoja, kama kuumia tutaumia pamoja. Najua huwa anaumiaga chooni. Analia.
Simba ikifungwa?
Simba ikifungwa anaumia chooni yule.
Na Yanga ikifungwa au ikishinda?
Ah, Yanga ikifungwa ndo anafurahia. Alafu
Amesema yeye amezaliwa na amekulia.
Maneno yale maneno amezaliwa wapi bwana?
Amecheza Yanga digidigi, unajua.
Kacheza digidigi wapi bwana? Baba yake ndo kacheza Yanga, yeye atacheza Yanga vipi? Na nyinyi vitu vingine mnapiga mjaji jinsi alivyo mamake ningemwachia acheze uwanjani saa 8. Eti asema mimi nimecheza mdogo. Unajua ana wazazi, mama yake anampenda, hawezi kumruhusu saa 8 mchana akacheze. Atuonyeshe picha hata moja saa 8 mchana anacheza. Hata za TBT. Vitu vingine anaongea kwa sababu kuna mic mbele. Mama yake anavyopenda watoto yule amwachie saa 8 akacheze, jua kali. Haji akacheze saa 8 jua kali. Hapana, asiseme hayo maneno. Anaongea kuchangamsha tu press nini imeenda vizuri, amechangamsha, lakini sio kucheza saa 8.
Nasema hakuna kumtoa Yanga.
Ukitaka historia yake tafuta familia ya Makumbi Juma. Makumbi Juma. Unamjua Makumbi Juma?
Ndio.
Mtafute mwambie nipe historia ya Sunday Manara. Atakwambia vitu vyote anaongea jana ni urongo.
Lakini Mwijaku, unakubaliana kwamba yeye ni GOAT wa wasemaji?
Wasemaji wa bwana, kila mtu ana mdomo wa kusema, kila mtu ana yeye ana staili yake.
Zamani alikuwa anapanda baiskeli wasemaji.
Hapana, yeye ndo anasema hivyo. Riziki zimefunguka sasa hivi, digital ime take over, kila mtu anapata riziki. Wewe zamani kulikuwa na online hivi nyingi, sio watu walikuwa wanatumia mainstream. Digital ime take over, everyone anatumia opportunity anakwenda. Zamani wakati yeye ilikuwa ni mainstream, hakuna digital. Mainstream kwa lazima aende kwenye radio. Sasa hivi you don't need mainstream. Unakaa zako sehemu, unawasha kamera, simu yako, off you go, ume take over. Kwa nani alikuwa anajua Ally Kamwe anaweza kuzungumzia mpira? Nani alikuwa anajua? Ila kwa kuchambua tu Ally Kamwe, mtoto wa Mbagala kazaliwa Uswahilini.
Alikuwa fundi simu.
Sio fundi simu, alikuwa mwizi wa simu. Sio fundi simu.
Maneno hayo Mwijaku.
Mbagala kuna fundi.
Maneno atakufunga.
Ah, mimi nina hela ataweza kunifunga. Mimi nina gorofa tu. Mimi ukinipeleka mahakamani nakufa. Nakupa gorofa. Nakupa gorofa unafuta.
Alafu tumesikia pia Manara pia masuala kudaiwa milioni 2. Ni kweli?
Na nani adaiwa?
Na aliyekuwa mwenza wake.
Ah, naye aache utoto zaidi. Sasa bilioni 2 atatoa wapi? Mnataka kumuua baba watu, amwache. Yaani bilioni 2 ya nini? Vitu vingine mnachangamsha tu. Anataka zaidi sasa ka withdraw hiyo kesi. Unataka kumuua bilioni 2 unaenda kumuua kumdai haja ataitoa wapi?
Lakini ni goti tajiri yule.
Ah ah, bilioni 2 utoe wapi? Bilioni 2 sio kwa hapa mdogo wangu. Bilioni 2 Vunja Bei kanunua kiwanja Mbezi Beach kwa Mwamunyange bilioni 2, kiwanja kina mikuluwili na maji.
Kama Manara akose bilioni 2.
Ah, bilioni 2 sio kwa hapa mdogo wangu. Mimi ndio ninayekwambia. Mimi sina kaa na matajiri.
Ana TV yule.
Ana nini?
TV.
Ndugu yangu, hebu niondoke mimi.
Okay, na la mwisho natamani kufa
Jambo la mwisho. Kuna hichi kinachoendelea Gachi na Yami.
Ah, sasa watoto wanagombea wanaume kawaida yao. Waupishe mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani waendelee na Sawa, ni jambo zuri, lakini waupishe mwezi, watu wache hizo drama za kitoto.
Gachi kaomba msamaha unajua.
Tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, wengine wapo kwenye mfuko, kwenye Kwaresma. Waache wote tena, msiu entertain.
Okay.
Pumbavu.
Waambie wadogo zako.
Ah, hakuna cha kuambia, hakuna cha kuwashauri.
Washauri chochote, washauri
Waache ujinga, waache mwezi uishe. Wakishindwa kabisa, wale si wanawake wanajua kupika. Waambie waje kwanza tuwape sunflowers oil. Wakapika, wajifunze kupika. Wote hawajui kupika.
Okay, Mwijaku, kuna hili pia uvumi unaendelea kwamba Mwijaku bwana kafukuzwa na Alikiba ndio maana Crown sasa hivi hasikiki.
Ah ah, mimi nafukuza vipi na Alikiba? Mimi Alikiba line yangu huyu hapa saizi. Katoka kuniuliza Snapchat, uko Moro? Nikaambia niko Dar, huyu hapa. Ndio ujue tajiri ananipenda. Huyu hapa. Tajiri huyu hapa. Huyu hapa kaniulizaje hapa?
Nimeingia da leo.
Kaniuliza kaulizaje?
Uko Moro?
Eh.
Eh.
Kabla nimeingia Dar leo usiku nakuja Samia Cup hapa.
Kumbe uko vizuri na taji.
Ile laini yangu nafukuzwaje Crown? Ile ni laini yangu, nalipwa mshahara mpaka naingia kaburini na Alikiba. Mama yake alishasema huyu ni wa kwako mpaka nakufa.
Mpaka mwisho.
Na nikifa mshahara anapewa Marichui.
Eh?
Mtoto.